Yes, bana, ndamthamini campaign it's on. Tunahakikisha kwamba mwaka huu tunafikisha pedi kwa wanafunzi wa kike na wasichana kwenye mikoa tofauti Tanzania. At least tuguse wanafunzi zaidi ya 1,000.
Yeah.
Mwaka jana tuliweza kugusa maisha ya wanafunzi zaidi ya 500 wa kike kwa kuwapelekea pedi ambazo tulizipata kupitia kampeni kama hii.
500.
Namthamini campaign season 2 it's on, na kauli mbiu ya kampeni mwaka huu na simama naye kupitia EastAfricaTV, East Africa Radio, Facebook na Twitter. Pia tunatoa updates zote juu ya hii kampeni na jinsi gani ambavyo wewe unaweza kushiriki kuchangia chochote kupitia hii kampeni.
Yeah.
Kama unapenda kuweka mchango wako kupitia benki, basi unaweza kuweka kwenye akaunti ya Access Bank, Msichana Initiative Organization, bank number, I mean account number 0124 100 370 567. Unarudia, ni Msichana Initiative Organization, Access Bank Tanzania, account number 0124 100 370 567. Lakini pia unaweza ukatuma kiasi chochote cha pesa kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea kupitia namba zetu ambazo of course ni 5594185. Kama unatumia M-Pesa, it's very simple. Unaenda kwenye sehemu ya kuweka namba ya kampuni, unalipa kupitia M-Pesa na unaweka 5594185, alafu unaweka kiasi cha pesa unakituma kama unalipa kupitia kampuni. Ila kama unatumia Airtel au Tigo, basi unatutumia moja kwa moja hii pesa, kwa sababu of course unachagua kulipa kupitia M-Pesa. Hii namba ya 5594185 ni namba ya simu ya M-Pesa. Kwa hiyo kama unalipa kupitia Tigo Pesa, unalipa kupitia M-Pesa. Kama unatuma kupitia Airtel Money, pia unatuma kwa kulipa kwenye mtandao mwingine, alafu unachagua M-Pesa, alafu unatuma pesa yako kupitia 5594185. Changia uwezacho, si ndio mami?
Yes, tukumbuke kwamba bwana kuna wasichana wengi sana katika mashule mbalimbali, kwenye shule za msingi, kwenye shule za sekondari ambao wanateseka sana kutokana na swala la pedi. Unakuta wasichana wengine wanatumia vitu ambavyo hata sivyo, vitu ambavyo kwa baadaye vinaweza vikawa vinahatarisha maisha yao. So tuungane kwa pamoja kuchangia pedi kwa wale wasichana ambao wanajikuta kwa katika wakati mgumu ikifika tu ile swala la kuwa katika siku zao, yeah? Oh yes, baada ya Mon sentrozon kutoa yake ya moyoni bwana, pia tulimtafuta Nikki Mbishi na kumuuliza kitu gani hasa kilipelekea mpaka yeye akasema hivyo, kwa sababu I do believe kwamba kweli kuna makundi ambayo yalikuwepo lakini sasa hivi hayapo tena, lakini sidhani kama ni makundi ambayo yalianzishwa kama ili la Moco, yeah?
Yes, ni makundi ambayo yalianzishwa kama hili la Moco. Kuna Mtu Che ambaye alikuwa na Country Boy, Stamina na nani mwingine, Young Dee, umeona bana. Yes, kulikuwa kuna Matuzo Zero Unit ya Young Killer, sijui na washikaji gani huko. But mwisho wa siku of course ni makundi ya rap, makundi ya hip hop ambayo yanaanzishwa na yanakuwa hayana mwelekeo, au baadaye wasanii wanakuja kutofautiana, of course labda ni pesa, ni ratiba za kazi na issue zingine kama hizo, na makundi haya yanasambaratika. So Nikki Mbishi amewatabiria hivyo pia Moco pamoja na Rostam, na anazungumza kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV na kusema kwamba kwanza Mon anatakiwa ashukuru sana, anapata airtime na kuzungumziwa na Nikki Mbishi, alafu anasema na zaidi ya rekodi 150 ambazo zipo tu studio bado hazijatoka, ambazo ni kubwa kuliko hata hizo kazi za Mon of course wa Central Zone. Nikki Mbishi kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Kwanza Moco wanatakiwa wawe wana shukrani kwangu kwa sababu as long as tunaongelea watu wengine hawawezi kuongelea watu wengine kwenye interview zao, au sio? At least wao wamepata hii airtime sasa hivi kupitia mimi. Najua hata Moco mdogo wangu Country Boys na Mon sentrozon wanaelewa hiyo kitu. Kwa hiyo ninapowazungumzia watu kama hao uliowataja au machalii, sikuwa depict kwa maana ya negative yoyote au la, lakini nilisema siamini kama kwenye ule ustawi au kudumu kwa kundi la design hiyo. Nikakutolea mfano hata Rostam, kwani Roma na Stamina wameanza lini? Simeshaona mengi, tushaona, sijui mtu chee sijui nini nini, simeshanielewa. Kwa hiyo ndio maana yangu iliyokuwa.
Mon hajapendezwa na kauli yako pia.
Sasa mimi sipo kwa ajili ya kutoa kauli za kumpendeza Mon, labda nimwambie tu kwamba Mon, mimi kwenye discography yangu kuna more than 150 songs ambazo pengine ashawahi kuzisikia na ambazo hajawahi kuzisikia. It's just the matter of time. Kwa hiyo Kazi mimi ninafanya kuliko wanavyofikiria. Sema ni kwa sababu sitokei tokei kwenye viskendo skendo vyao vile wanavyotokea kila siku, na hawezi kuniona kwa sababu mimi natazamwa na watu makini tu, sio watu ambao wa ajabu ajabu, au sio? Kwa hiyo ni kazi sana kwa mtu wa ajabu ajabu kujua kwamba mimi nipo, ila mtu makini anajua mimi nipo na ninafanya kazi. Yeah.
Lako la mwisho kwenye haya ambayo tumezungumza, unatuambiaje hapo? Ni kweli umekuwa mtu wa kulalamika?
Nimlalamikie nani wakati hii ni sanaa yangu mzee? Labda nimlalamikie Mwenyezi Mungu kwamba Mungu mbona hivi, mbona hivi, lakini unapoepushwa na unapokuwa umekikosa kitu fulani, pengine Mungu amekuepusha na baya au kitu kidogo ambacho wewe umekiexpect, anataka akupe kikubwa zaidi na kizuri zaidi. Kwa hiyo sidhani kama nalalamika. Alafu kitu kingine labda mimi niseme hiyo kauli ya kwamba mtu anakuambia fanya kazi, acha kulalamika, au wafanya kazi wenyewe wasipopewa mishahara yao vizuri, wasipojaliwa vizuri kwenye maofisi yao, wanaandamana, wanabeba mabango, wanasema, wanagoma, wanafanyaje, ziko sehemu tofauti. Alafu game kama ya Tanzania inatakiwa iwe na shukrani kupata mtu kama mimi, kwa sababu wapo wengi. At least unaleta mic yako kwenye pua yangu mbele nazungumza, sawa. Kuna watu hii mic hajawahi kuiona miaka nenda rudi. That means mimi bado nipo kwenye ramani, ndio maana mchango wangu unahitajika na watu wanakuja kunisikiliza ninachokizungumza. Pengine naweza nikawa voice of the voiceless, watu ambao hawawezi kuzungumza ninachokizungumza, mimi ninawasemea. Unashonwa nyuzi mwenzako anaitwa Butimbo, ukiwa mshikaji na Obama mwisho wako utaishia kupindwa. Unju nishaboreka, sijatosheka fungu mazuzu nishachoresha, washaonjeshwa ngumu kumesa, buku si pesa, kuku ni pressure, luku ni stress, ndugu utakesha.